Kwa heshima na taadhima, basi nipende kuomba radhi kwa kuwanyima haki yenu nyie ambao mmekuwa mkitufuatilia Dream Online TV, ambapo mlikuwa mnajua sehemu pekee kukata kiu yenu ya habari, hususan katika habari za kimichezo ni hapa ndani ya Dream Online TV. Nipende tu kuomba radhi kwa niaba ya benchi zima la Dream Online TV. Basi tulikuwa tuna matatizo ya kiufundi ambayo ilikuwa ni nje ya uwezo wetu sisi kuweza kuwaletea habari, lakini kila kitu kipo sawa, na nikusihi tu kwamba endelea kuwa karibu na sisi, na tunakuahidi kwamba hatutokuacha tena kwa muda ambao tulikuacha. Tunaomba radhi na tunaomba muendelee kufuatilia habari zetu za uhakika kutokea ndani na nje ya taifa letu la Tanzania. Hapa ni Dream Online TV, so tunasikia basi ni Sport Lady Reika Visha kutokea ndani ya Dream Online TV. Simba Sport Club imezuia mastaa 10. Ni mastaa wapi? Basi pale nilipoishia mimi naendelea. Sasa ni katika habari za kimichezo. Tumejikita hasa katika anga za kimichezo na tunaendeleza mwendelezo wa habari za kimichezo hasa katika ardhi yetu ya Bongo. Lakini kabla sijaendelea na habari kamili, ni kwamba nikukumbushe mdau ambaye unanisikia hivi sasa, najua unajua kinachoendelea hususan katika janga zito hili la corona duniani kote na hapa Tanzania likiwa limeendelea kushika kasi. Basi mimi nikukumbushe kitu kimoja tu, corona kinga yake kubwa ni kutulia nyumbani kwako kama huna umuhimu wa kutoka. Kuna zile safari ambazo sio za muhimu, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda unaenda kumsalimia ndugu jamaa na rafiki, basi hicho sio kitu cha muhimu nadhani kwa kipindi hichi katika janga hili zito la corona, hasa ukilinganisha hali imeshakuwa mbaya, basi jaribu kutulia nyumbani kwako na familia yako kama inawezekana. Punguza zile kwamba naenda kumsalimia baba, naenda kumsalimia mama, kaka, dada, basi embu zipunguze, rafiki, ndugu, mpenzi, na vyote hivyo vinapunguzika na tumerahisishiwa. Teknolojia imekuwa, kama una smartphone, umpendaye ana smartphone, mnaweza kuwasiliana kupitia WhatsApp video call na mkaonana kama vile mpo sehemu moja, lakini pia ukawasiliana na ndugu yako kwa kumpigia ama kwa kumtumia ujumbe mfupi, na utakuwa unajua maendeleo yake kwa kupitia simu yako ya mkononi. Hicho kinawezekana. Jaribu kupunguza zile safari ambazo sio za muhimu. Usitoke nyumbani kwako ukaenda kijiweni kunywa kahawa, usitoke nyumbani kwako ukaenda kijiweni kucheza pool table, ukaenda kucheza bao, ama ukaenda tu kupata kinywaji eti just una relax. Hapana, utakuwa unakosea. Jikinge na corona, kaa nyumbani kwako kama inawezekana, kama sio lazima wewe kutoka kwenda kufanya vitu ambavyo ni unnecessary, yani sio vya umuhimu. Basi kaa tulia na familia yako, jaribu kutumia maji tiririka kwa kuosha mikono yako kila wakati na sabuni kama inawezekana, na nadhani kwa hilo linawezekana. Maji tiririka kila wakati, sio mpaka utoke na urudi ndio nawe mikono, hapana. Kuna kushika meza, kuna kushika vitasa. Basi hebu tuweze kufuata agizo la kunawa mikono kila wakati. Tumia maski pale unapotoka, kama safari yako ni ya umuhimu ama ni ya lazima, basi jaribu kuvaa maski kwa ajili ya kujiepusha, kwa kuwa hali kwa sasa hivi sio nzuri kama ambavyo unajua. Zuia watoto kwenda kucheza nje ya nyumba yako, basi inawezekana kuwazuia na kukaa nao ndani kwa muda huu mpaka pale tatizo hili litaweza kuzuilika. Usinione naongea sana, ila nakupenda na napenda Tanzania yetu, basi tujikinge na janga zima hili la coronavirus. Kwenye habari kamili, kama nilivyokuambia, Simba yazuia mastaa 10. Imewazuia kivipi? Unaambiwa kwamba jeuri ya fedha iliyoonyeshwa na Simba katika kipindi cha misimu mitatu mfululizo imewatia pingu kwa muda wa misimu mitatu mfululizo nyota 10 wazawa tofauti tofauti wa klabu hiyo, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Nyota hao ni wale waliokuwemo katika kikosi cha Simba tangu bilionea Mohamed Dewji aanze kutoa sapoti ya moja kwa moja ya kifedha na kisha baadaye kuwa mwekezaji mwenye asilimia 49. Mo ameonyesha jeuri ya fedha kwa kuwabakisha wachezaji hao kila wanapotakiwa na timu nyingine ikiwemo Yanga pamoja na Azam kwa kuwaongezea dau kwa lengo la kuimarisha timu hiyo. Ingawa zaidi ya wachezaji 15 wamepigwa panga na wengine kuipa mkono wa kwaheri Simba, uwepo wa nyota hao 10 hapana shaka umechangia kwa kiasi kikubwa kuifanya timu hiyo kuwa tishio uwanjani kutokana na muunganiko mzuri walionao katika kukaa pamoja kwa muda mrefu. Wachezaji hao 10 ni kipa Aishi Manula, mabeki Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe na Yusufu Mlipili, wakati viungo akiwa ni Jonas Gerard Mkude, Said Ndemla na Mzamiru Yasini, na mshambuliaji ni John Raphael Bocco. Kipa Aishi Manula ambaye alisajiliwa kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Azam FC ameendelea kuwa chaguo la kwanza katika nafasi ya kulinda lango na amekuwa mhimili imara katika lango la Simba kutokana na uwezo wake wa kuondosha hatari kutoka kwa washambuliaji wa timu pinzani. Kudhihirisha mchango wa Manula ndani ya Simba katika misimu yake miwili iliyopita ndani ya klabu hiyo, ameweza kutoa tuzo ya kipa bora mara mbili na upo uwezekano akatwaa tena msimu huu, kwani hadi sasa amedaka mechi na kupata clean sheet 15 za Ligi Kuu Tanzania Bara bila kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Ukiondoa Manula katika safu ya ulinzi, Simba imeendelea kunufaika na huduma ya mabeki Erasto Edward Nyoni, Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe pamoja na Yusuf Mlipele. Katika mabeki hao wanne, watatu ambao ni Nyoni, Kapombe na Shabalala wamejihakikishia nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza, ingawa Mlipili licha ya kuendelea kuwepo amejikuta akisotea benchi msimu huu. Mabeki hao watatu kwa kushirikiana na Manula wameifanya Simba iwe ndiyo timu yenye safu imara ya ulinzi katika misimu mitatu sasa, kwa kuifanya iruhusu idadi ndogo ya mabao katika ligi kulinganisha na timu nyingine. Katika msimu wa 2017-2018 Simba ndiyo iliongoza kwa kufungwa mabao machache ambayo yalikuwa ni 15, ikaruhusu nyavu zake kutikiswa mara chache mno msimu wa 2018 2019 ambayo yalikuwa ni 15, na msimu huu hadi sasa inaongoza kwa kufungwa magoli machache ambayo ni 17. Ukiondoa wachezaji hao katika safu ya ulinzi, Simba pia imeweza kuwabakiza viungo Ndemla, Mkude na Mzamiru, ingawa Mkude ambaye ndiye ambaye amekuwa akipata nafasi mara kwa mara katika kikosi cha kwanza. Viungo hao watatu hata hivyo walikuwepo kabla hata ya usajili wa 2017 2018. Kwa upande wa mshambuliaji, Simba imeendelea kunufaika na huduma ya nahodha wake John Raphael Bocco ambaye ilimsajili kutoka Azam FC. Bocco amekuwa silaha ya Simba katika kufumania nyavu na kuweza kupika mabao, kama sio kufunga basi amekuwa akiyapika. Bana, hicho ndicho ambacho nimeona nikusogezee kwa kurejea kwa Dream Online TV. Basi ndicho kitu ambacho nimeweza nikusogezee. Simba imewatia pingu wachezaji wake 10 ambao nimekusogezea hapo kwa msimu mkubwa sana ama kwa kipindi kirefu sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, tumerejea tena na utaendelea kunufaika kupitia sisi Dream Online TV. Unachotakiwa endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya habari, hususan kipindi hichi cha corona. Najua wengi mpo ndani, mna muda wa kutosha, basi jaribu kutufuatilia. Pia tutakuwa tukikuletea update zote kuhusiana na janga zima la corona kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia niendelee kukukumbusha kama hujaweza kunisikiliza, hebu jaribu kujikinga na corona. Kama nilivyokuwa kwanza hapo mwanzo, basi niweze kumaliza na wewe kwa kukukumbusha kuweza kutumia maji tiririka kunawa mikono yako, kuosha watoto pia hawakumbuki, unatakiwa uwakumbushe kwa kuwanawisha mikono yao kila wakati, kwa kuwa wanapitia pilika pilika nyingi za kushika vitu hapa na pale. Na tunajua familia nyingi za Kitanzania tunakaa watu zaidi ya watano, basi hebu tujaribu kujikinga wenyewe kwa wenyewe. Kuna ambao ni lazima kutoka ili kuweza kuletea familia chakula, kwa kuwa hawawezi kukaa ndani, basi jaribu kutumia maski ambapo unatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kwa ajili ya familia yako. Tumia maski kuivaa, na maski hiyo kama pia ni ya kitambaa, jaribu kuwa nazo hususan 2 ama 3, na tunauziwa kwa bei nzuri kabisa 1000, 1500. Basi jaribu kuzitumia kwa siku moja, tumia kama 3, then kuwa unazifua, kesho yake zitumie zikiwa safi. Najua Hilo lipo ndani ya uwezo wako, lakini tumia maji tiririka pamoja na sabuni kila wakati unapotoka, unapoingia, unaposhika simu, yani hata kila baada ya dakika 10-20 jaribu kutumia maji. Lakini mwenye uwezo wa kuwa na sanitizer muda wote itumie ile, ina kinga zaidi kwa kuwa ina dawa. Basi tumia sanitizer kuosha mikono yako ama kupaka katika mikono yako kwa kila wakati, hususan nyinyi ambao mnakuwa maofisini na sehemu zingine ambazo mnagusa vitu vya hapa na pale. Lakini pia kama yote hayo hayawezekani, pia kama kuna uwezekano wa kuwa na Dettol. Dettol ina kinga nyingi sana. Tumia Dettol hata katika maji yako ya kuogea, maji yako ya kunawia, itakuwa ni nzuri zaidi. Wazuie watoto kutoka nje kila wakati, wacheze hapo uani, wacheze hapo ndani. Shule zilizofungwa, waliofunga shule hawakuwa wapumbavu. Basi usiache mtoto akaenda tu mtaani kuzurura, eti kwamba anaenda kucheza. Jaribu kukaa naye nyumbani. Unaambiwa stay home, be safe. Corona ipo, corona inaua. Jaribu kujikinga pale panapowezekana. Hii hapa ni Dream Online TV, sauti iliyosikia mwanzo mpaka mwisho. Ni mwanamichezo wako kutokea ndani ya Dream Online TV, Sport Lady Ray Kavishe.